Shikamoo.
Marhaba mwanangu,
Vipi hali yako?
hali yangu namshukuru Allah, nyumbani kwema.
Habari za nyumbani? Ah, karibu.
Haya, baba nimempata,
Ankueleza kikazini?
kwenda kazi,
Mm.
amekuachia amana yangu.
Amana? Mm. Mm. Sijaachiwa amana yoyote baba.
Yeye ameniambia nenda mpaka nyumbani, ukifika muulize mkaza mwanao amana yangu.
Eh. Eh. Ah, ah. Sijaachiwa amana yoyote babangu.
Kama hujaachiwa amana baba mama. Lakini alivyosisitiza, amenisisitiza kwamba nikija nikwambie unipe hiyo amana, maana nataka niende hospitali kwa sababu ya huu mguu.
Ah. Baba, sina amana babangu. Hakuna amana yoyote alioniachia. Hakuna baba.
Haya mama, acha mimi niende.
Wenda zako?
Sasa kaa nifanye nini mwanangu?
Haya.
Ah, mama, si nasikia sauti ya babako
Na antoka nje.
antoka tena,
Eh.
namsikia na maneno mengi, wasemaje?
Alikuwa ankuja kuuliza amana. Sijui
Amana yupi tena?
ni amana yupi. Sijui. Mm.
Lakini anaonekana hakwenda, yuko hapa karibu, ama asema yuenda nyumbani, hata hakuniulizia.
Sijui.
Ah.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba.
Ah, keti hapo mama, mzee aketi hapo.
Ah, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Keti hapo.
Mwenyewe nilitoka Msambweni kuja hapa yule violosi.
Ah,
Ninateseka na mguu.
pole.
Haya. Baba,
Naam.
ushapata amana yako?
Asema hukumwachia amana yoyote.
Mke wangu, asubuhi nikiondoka hapa nimekupatia pesa ngapi?
Mm. Pesa.
Eh.
30,000.
Pesa ngapi?
30,000.
Baba, nilipokupigia nimekwambia nimemwachia mke wangu pesa ngapi?
Shilingi 30,000.
Na alipokuja hapa amekwambia nini?
Hakuachiwa amana yoyote.
Kwa nini umwambie mzee kwamba sija kuachia pesa ili hali wajua hapo umetamka mwenyewe nimekuachia 30,000?
Mungu nisamehe. Baba nisamehe.
Nitakusamehe vipi mwanangu?
Nalipa chama.
Kila siku nakutetea mamangu, kila siku kwanza mwanangu nakutetea na makosa, lakini kwa kosa hili sitokusamehe.
Ha.
Yaani kusamehe tu hivi hivi, mimi mguu waumia, huu mguu ni mgonjwa, nikwambia nilipigwa na bouncer na bouncer bouncer bouncer.
Nisamehe baba, nisamehe. Nalipa chama.
Nitakusamehe vipi baba?
Kwa hiyo 30,000 za kumtibia baba yangu mguu wake umeenda ukazilipa chama.
Nalipa chama mume wangu, napokea mwezi ujao, nitakupa baba mwezi ujao.
Kwa hiyo mimi nikae na huu ugonjwa mpaka mwezi ujao ndio mimi ulipe hizo pesa niende hospitali.
Ndio napokea.
Mimi nadhani hapa huyu mzee amekuwa akikutetea siku nyingi sana.
Ha.
Sana tu
Ukifanya kosa yeye yuko upande wako,
Yey.
sana.
Leo ameguswa.
lakini hii picha unayomuonyesha nadhani yeye mwenyewe amejionea. Nadhani umeiona picha wewe mwenyewe. Kwa hiyo kipenzi chako ndiye amekufanya hivi.
Huo ni maneno yangu hayo.
Lakini mwana kunyelea kija ukatu
Leo kikatwe basi.
hakikatu. Madhali ameahidi kwamba mwisho wa mwezi atanipa hizo pesa, sina budi kuvumilia mimi
Vumilia baba kidogo tu.
Kwa hivyo kliniki mpaka mwezi ujao.
mpaka mwezi ujao. Na haya yote uliyataka wewe uliponivunjia mguu kisa wivu. Sasa niache mimi niteseke na mguu, mkaza mwanangu, wala usio na wasiwasi, utanilipa pesa mwanangu.
Asante baba.
Nenda zangu mama, Mwenyezi Mungu atujalie unipe hizo pesa.
Baba karibu. Mama nisamehe. Mume wangu nisamehe.
Mama nawe punguza.
Ah, nilikuwa nadaiwa chama mama, ninakuja fuata mpaka hapa.
Una vyama vingapi? Una vyama vingapi mama?
Hichi chama hichi hata mume wangu hakijui.
Ah, mimi Nashindwa. Yaani mzee licha ya kufanywa hilo tendo lote, mguu wa muuma hapo alipo, lakini bado amtetea.
Alimroga huyu.
Ah, mama.
Alimroga yule mwanamume wa watu.
Mke wangu uko vizuri.
We mwana mtoto wewe.
Mama.
Awe mtoto si mzuri.
Mama afikia kusema hivyo.
Ah, niko kwa mwazi wewe.
Oh.